Hey, hey, mambo vipi? It's me, your one and only Madam Etta. Nasikia leo kwenye session yetu ya Jifunze Kompyuta Madam Etta, nitakuelekeza namna gani una design half face text portrait effect kwenye Adobe Photoshop. First of all, hakikisha umeupload image yako ambayo haina background inayoonyesha sura kwa ukaribu. Kama sura haionekani kwa ukaribu, make sure unaicrop ili uizoom sura kwa ukaribu. Tumia vertical ruler kuigawa canvas yako nusu kwa nusu ili iwe sura iwe upande mmoja na upande mwingine. Select rectangular marquee tool, then uje uselect upande mmoja wa sura yako. Select vizuri upande mmoja wa canvas yako, upande mmoja wa sura yako. Then nenda kwenye layer panel, click add layer mask. Duplicate hiyo layer au bonyeza Control and J kwenye keyboard yako to duplicate layer mask. Kwenye hiyo layer ya pili ambayo ni copy ya layer mask ya kwanza, bonyeza Control and I to inverse. Select type tool, then type ya text, neno ambalo unataka ulifanyia half face text. Mara nyingi watu tunapendelea tall font kwa sababu huwa zinapendeza sana kwenye hii effect. Adjust the size of your text and position it ili iweze ikakaa sehemu nzuri ambayo itaonekana na kutengeneza layout nzuri. Baada ya hapo, drag down your text layer, yani ile layer ambayo ina maneno yako, ishushe chini iwe chini ile layer ambayo ina copy ya layer mask. Baada ya hapo utaona maneno yako yamefichwa kama hivyo, then select ile copy layer ya layer mask, then right click and select create clipping mask. As you can see, tayari upande mmoja wa sura umezama ndani ya maneno ambayo tumeandika hapo smile. Na hivi ndivyo ambavyo tuna design half face text portrait effect. Hilo neno smile unaweza ukalifanyia, yani ukaliongezea effect mbalimbali kama vile ukaadd stroke, ukaadd inner shadow, outer shadow, drop shadow kama mimi nilivyofanyia hapo ili kuongeza mvuto wa portrait yako. You see now? Very simple, you can try it. Graphic design ni rahisi sana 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 kama utaipa muda na utakuwa una practice pasipo kuchoka. Karibu jiunge na madarasa yetu ya kompyuta, subscribe to our YouTube channel ili uendelee kujifunza zaidi. Pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii kama Madam Etta Woodprint Computer Learning Hub au woodprint_tz. Thank you for watching, guys.